Imetimia saa 1 kamili. Taarifa ya habari inaletwa kwako nami Godfrey Nyaulingo. Kwanza ni muhtasari wake. Soko kuu la Karume jijini Dar es Salaam laripotiwa kuwaka moto. Na huko Dodoma basi la abiria laripotiwa kuteketea kwa moto. Na katika habari za michezo na burudani, Simba Sports Club hapo jana wameendeleza ubabe dhidi ya klabu ya Coastal Union kwa kuicharaza bao 2-1. Habari kamili. Dar es Salaam. Soko kuu la Karume jijini Dar es Salaam linaripotiwa kuwaka moto huku zaidi ya vibanda 36 vikiteketea kwa moto jijini hapo. Akiripoti taarifa hiyo mwanahabari wetu Edina Lusoko ana habari kamili.
Walemavu katika soko la Karume vimeteketea kwa moto. Moto huo unaodaiwa kuwa chanzo chake ni hitilafu ya umeme ulianza kuwaka leo Ijumaa Aprili 8 majira ya saa 11 alfajiri. Itakumbukwa Januari 16 mwaka huu soko la Mchikichini lililopo jirani na soko la Karume liliteketea kwa moto. Akizungumza na Mwananchi Digital, naibu katibu wa wajasiriamali walemavu mkoa wa Dar es Salaam Mohamed Sona amesema baada ya kupata taarifa alifika sokoni hapo saa 12 na kukuta kikosi cha zimamoto kikiendelea kuzima moto huo. Sona amesema chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme baada ya kukatika na kurudi ghafla, na kuliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO kuzingatia suala la nyaya kwa wale wanaounganishiwa umeme.
Taarifa nimezipata saa 11 kasoro, ndio muda ambao nimepata taarifa kutoka kwa mlinzi.
Naam, ulikuwa na mwanahabari wetu Edina Lusoko kwa habari hizo za soko la Karume. Na moja kwa moja Dodoma. Basi la abiria aina ya Kilimanjaro linaripotiwa kuwaka moto huko jijini Dodoma, na ikiwa chanzo cha ajali hiyo ni itirafu ya sehemu za mafuta, yani nishati katika basi hilo. Akiripoti tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma amesema ajali hiyo haijapatikana kufa au kujeruhiwa kwa abiria wowote, kwani ajali hiyo ilianza taratibu na hatimaye tatizo kuwa kubwa zaidi. Na katika michezo na burudani, Simba Sports Club hapo jana wameendeleza ubabe wake baada ya kuicharaza Coastal Union mabao 2-1. Mabao ya Meddie Kagere na Morrison yamewapa Simba ushindi wa goli 2 na hivyo kuwa sehemu ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tuungane naye mwanahabari wetu Efron Mkungilwa kwa habari za kimataifa.
Senior Habari. Mtangazaji wako ni Efron Mkungilwa nikiripoti habari za kimataifa. Uganda. Nathan Okori ambaye ni baba mzazi wa aliyekuwa spika wa bunge la Uganda Jacob Oulanyah amesema mtoto wake spika huyo Jacob alipewa sumu ambayo ndiyo imesababisha kifo chake. Mzee Okori ametoa kauli hiyo leo wakati wa shughuli za mazishi ya spika Jacob, akinukuliwa na wanahabari akisema kuwa hataki aomboleze na kulia kwa ndani tu, bali anataka kuweka ukweli ulio wazi kwamba Jacob mwanawe huyo alipewa sumu ambapo alimwambia kabla hajafariki sumu ile iliathiri afya yake sana, na wakati anasafirishwa kwenda nje ya nchi nchini Marekani kwa matibabu tayari walikuwa wamechelewa na hakuweza kupona. Jacob alifariki dunia Machi 20 mnamo mwaka huu nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Kenya. Shirika la umeme nchini Kenya linasema linapoteza mamilioni ya dola kwa mwezi kutokana na uharibifu wa transfoma zake za umeme unaotokana na wizi wa mafuta yake ambayo yanauzwa kama mafuta ya kupikia nchini humo. Kampuni ya Kenya Power inasema wahalifu huchota mafuta hayo kutoka kwenye transfoma na kuuzwa kwenye migahawa na vibanda vilivyo kando ya barabara kwa ajili ya kukaanga vyakula.
Aidha, wanaeleza kuwa wizi huo umeongezeka siku za hivi karibuni ambapo umehusishwa na kupanda kwa gharama ya mafuta ya kupikia. Wataalamu wa afya wanaonya kuwa mafuta ya transformer ambayo yanaonekana kama mafuta ya kupikia sio salama kwa matumizi ya binadamu na yana hatari kubwa kiafya. Japani yapanga kupunguza uagizaji wa makaa ya mawe toka nchini Urusi. Ikiwa ni nchi ya tatu kwa ukubwa wa uagizaji wa makaa ya mawe duniani, Japani inapunguza uagizaji wa mafuta na makaa ya mawe hatua kwa hatua huku ikitafuta wasambazaji mbadala kufuatia vikwazo dhidi ya nchi ya Urusi. Waziri wa uchumi wa nchi hiyo amesema kuanza kutafuta wasambazaji wapya kwa kipindi hiki kunaweza kuwaingiza katika changamoto za umeme. Hivyo njia sahihi ni kupunguza waagizaji huku msambazaji mbadala akitafutwa taratibu. Tangu uvamizi wa Februari 24 nchini Ukraine, Japani imeongeza vikwazo kwa Urusi kuanzia kuiondoa katika mtandao wa malipo ya kimataifa wa SWIFT hadi kuzuia mali za benki kuu. Naam, na katika habari za kimataifa tuhitimishe na pale nchini India. Wakazi wa jimbo la Gujarati nchini India wanaendelea kupigwa na mshangao baada ya wanafunzi watatu kufariki ghafla kutokana na mshtuko wa moyo kutokana na mtihani. Jumatatu, mwanafunzi aliyetambuliwa kwa jina la Sheikh Lasnei alizimia ghafla wakati alipokuwa akiandika kwenye karatasi ya mtihani katika shule ya sekondari ya Limbas, na baada ya kukimbizwa hospitali na gari la kubebea wagonjwa, madaktari walisema mwanafunzi huyo alikufa kutokana na mshtuko wa moyo. Awali katika eneo la Ahmedabad, mwanafunzi anayejulikana kwa jina la Shehe Mohamed Amani Arifu aliyekuwa akifanya pia mtihani alianza kuwa na dalili za kuzorota kwa afya yake kutokana na mtihani aliyokuwa akiufanya. Gari la kubebea wagonjwa liliitwa na kukimbizwa hospitalini ambako aliongezewa oksijeni, lakini alifariki na madaktari walisema shinikizo la damu yake lilikuwa la kiwango cha juu. Mwanafunzi mwingine wa sekondari katika shule ya Navsari alifariki kwa mshtuko wa moyo kabla ya kuanza kufanya mtihani. Watu wa familia yake walimkimbiza hospitali wakiwa na maumivu ya kifua ambako madaktari walitangaza kuwa amefariki. Baba yake alisema alikuwa na mshtuko wa moyo. Kifo cha ghafla cha wanafunzi wanaofanya mtihani wa kitaifa kimewashtua wengi, kwani haijawahi kutokea miaka iliyopita. Naam, na huo ndio mwisho wa Sini ya Habari ambaye nilikuwa nikuletea habari za kimataifa. Ni mimi mtangazaji wako Efron Mkungirwa.